Eneo la kilimo baada ya kambi hiyo kufungwa mapema mwaka jana.
Naam, Noel Munguti na taarifa hiyo.
Linalopania kuimarisha mazao ya chakula katika eneo hili la Daadab, ambapo kufikia sasa ekari 75 zimekarabatiwa kwa njia ya unyunyiziaji maji, huku wakiwa wamepanda mimea ya kawaida kama mipapai, miembe, ndizi, tikiti maji, sukuma na nyanya miongoni mwa bidhaa nyingine. Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Gule amesema lengo kuu ni kukarabati shamba hili lililosalia baada ya wakimbizi kuondoshwa na ambalo limetathminiwa kuwa na rutuba nyingi.
We all have a responsibility to take it back to where it was. And the UN, donor agencies, our government, central and county government, we all have a responsibility to make sure this is returned back to its original vegetation.
Licha ya chakula kwa binadamu, mradi huu utazalisha nyasi aina ya alfafa ambazo hukomaa baada ya mwezi mmoja na zitasaidia wenyeji hawa wafugaji kukabiliana na ukame wa mifugo, huku mradi huu ukiwapa ujuzi wa kilimo wenyeji hawa, jambo lililoungwa mkono na kiongozi wa wachache katika kaunti ya Garissa, Mohamed Sheikh Ali, akiwarai watakaomiliki mashamba hayo watumie rasilimali zilizowachwa na wakimbizi hawa.
And we want the host community to come and resettle here. Behind us, we also have a school, and there are a number of schools in this area that have now been neglected after the refugees have left, because the host community will have to be moved here in order for them to settle and get away from their nomadic way of life.
Katibu mkuu wa shirika la IGAD, Mhandisi Mahbub Maalim, amesema kuwa watashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu na mashirika mengine kupata fedha kutoka kwa wahisani kuhakikisha kwamba maisha ya wenyeji hawa yameimarika. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.